Na Tanzania yote mpo. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua matatizo na magonjwa yote, the Son of General Pastor Joshua Makondeko, the Sniper One Flash ya Radi, the Sniper One Flash ya Radi, anakukaribisha wiki hii kuanzia Alhamis hadi Jumapili katika operesheni kubwa ya kinabii ya kutoka ndani ya sufuria zote za kichawi. Natoka ndani ya sufuria, natoka ndani ya sufuria, natoka ndani ya sufuria. Biashara yako, nyota yako, uchumi wako, ndoa yako, afya yako, hatima yako, familia yako na kila kitu chako ni lazima kitoke ndani ya sufuria zote za kichawi waliokuweka.
Ulikuja hapo na tatizo gani?
Yaani nilikuwa ninahisi yani kama vile kuumwa, maana mtu wangu aliniambia ameathirika, lakini sikuenda hospitali kupima.
Ehe.
Sasa nilikuwa naogopa kwenda hospitali kwenda kupima.
Ehe.
Sasa nilikuwa najisikia vibaya, kichwa kilikuwa kinaniuma.
Ehe.
Sasa kwenye redio nilikuwa nasikiliza, ilikuwa Alhamisi.
Alhamisi ya juzi.
Nilikuwa nasikiliza kwenye redio. Sasa nikasikia na Nabii Makondeko anaponya.
Eh.
Sasa ikanibidi nije Ijumaa.
Eh.
Kufika hapa ndo nilikuwa nikasubiri, tukapewa makaratasi, tukapewa tuandike mtu mwenye matatizo, mambo mengine tukaambiwa, baadaye ndo tukasubiri, ndo tukaonana, nikaonana naye kule.
Na wewe uliandika tatizo lako ni HIV.
Yeah.
Na ulipoingia ndani
Ukaniambia huo ugonjwa wako nimekuponya kuanzia sasa upo.
nimefuta ugonjwa wako kuanzia sasa upo.
Yeah.
Nikakwambia nenda kafanye nini?
Nikapime.
Nenda kapime. Nini kikatokea?
Nikaambiwa sina.
Ukaambiwa hauna ugonjwa wa ukimwi.
Yeah.
Leo nafuta katika jina la Yesu Kristo. Ungeshangilia nifute ukimwi wako katika jina la Yesu. Aliponiambia nikaangalia na fomu yake, nikamuuliza wewe na umri wako una ugonjwa wa ukimwi? Te baba, mchumba wako ameniambukiza ugonjwa wa ukimwi. Mungu akaniambia hii futa haraka sana. Futa haraka. Nikamwambia nimefuta ugonjwa wako. Nilimuuliza, je, unaamini? Nilikuulizaje?
Ukaniuliza, je, unaamini utapona?
Ehe.
Nikasema ndio, naamini nitapona.
Nikakuuliza unaamini Mungu wa Nabii Muaji anakuponya?
Ndio.
Na Mungu wangu anaenda kukuponya katika jina la Yesu.
Ndio mara ya kwanza umefika hapa.
Ndio kaka.
Project ambazo zinaanza lakini hazitimiliki.
Ni kweli.
Ukianza hiki hakifiki mwisho, ukianza hiki hakifiki mwisho, ukianza hiki hakifiki mwisho.
Ni kweli. Ni kweli.
Mungu ameniambia pesa zako zimezuiliwa katika ulimwengu wa kiroho.
Naomba unisaidie.
Hivi ninavyoongea kuna pesa nyingi ambazo ziko nje zinaelea tu, na umejaribu kuzitafuta hata kwa njia ya uganga lakini hujazipata.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Baba ananiambia leo zitaachiliwa, na hatima yako inapoachiliwa, hatima ya watoto wako inaachiliwa.
Amina. Amina.
Na namuona mtu anayemiliki magari ya kusafirisha mzigo, alafu namuona mtu anayemiliki maduka makubwa hapa mjini, ni kama hizi store ambazo watu mnazihitaji, store za kuhifadhi, za kuweka mzigo, na kuona unazimiliki tatu hapa mjini.
Ndio. Za kuweka mizigo. Ndio. Amina. Amina.
Unaitwa nani? Peter.
Peter Mshana.
Peter, Mungu anakwenda kuachilia neema juu yako.
Amina.
Watu waliosema amina niweze kusikia mpaka kule nyuma katika jina la Yesu. Mke wako yuko wapi?
Yupo.
Anaumwa nini?
Yaani ana uvimbe.
Ana uvimbe.
Ndio.
Namuona kuna roho amerushiwa. Na hii roho amerushiwa sio upande wao, ni upande wenu, kwa sababu yeye namuona anatoka Morogoro.
Ni kweli baba.
Anatoka Morogoro.
Amina, ni kweli kabisa.
Ha?
Amina. Kweli baba.
Anatoka Morogoro.
Ni kweli.
Niko sahihi?
Niko sahihi kabisa.
Naona vizuri.
Vizuri sana.
Babake anaitwa Yohana na mama yake anaitwa Maria.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Watu wanataka kunielewa sasa?
Wewe ni Roho Bwana.
Niko sahihi?
Iko sahihi kabisa.
Babake anaitwa Yohana na mamake anaitwa Maria, na kwao wako watoto wanne.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Namuona James.
Ni kweli kabisa.
James.
James huyu.
James sahihi.
Ni ndio.
Namuona Dani.
Yu kabisa.
Kuna mtu mmoja ananipa unabii, ananipa uondo wa kuendelea kumtabiria Mungu.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Mzuka, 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 mzuka.
Amina.
Una shemeji yako anaitwa Rosi.
Yupo
Hey! Wewe ni Roho. Nabii Joshua Makondeko.
Sasa naweza nikaachia pesa kwake.
Profesa.
Hivi naweza nikaongea na mtu.
Aha.
Yes.
Kwa sababu nimemwona huyu mwanamke amerushiwa roho ya mauti, lakini nimeona leo tunda litamwendea na atapona.
ndio.
Amen.
Na kupitia huyu Mashemeji zake wanabadilika.
Yes.
Amina.
Hivi kuna mtu mmoja ameanza kuniroga. Hata wewe una kakako anaitwa James.
Kweli.
Ah, Musa.
Yupo. Baba.
Ah! Watu wananiroga, wananiroga, wananiroga. Una watoto wanne?
Watatu.
Watatu tu.
Watatu tu kaka.
Wa kiume mmoja na wa kike na waona watatu.
Ndio baba. Wa kike wawili wanaume.
Namuona Neema.
Neema ni mtoto wa dadangu.
Aha. Neema ni mtoto wa dada yako.
Ndio.
Namuona Jessica.
Ah, baba sijui nikwambie nini baba.
Namuona Jenny. Alafu wa kiume namuona Godfrey. Wote nawaona wanakula matunda ya baraka.
Nabii Mungu, huyu mzee anashangaa. Anasema ulivyotaja watoto wanne, ukamtaja Neema wa kwanza. Anasema Neema alipewa kwamba wewe ndio mtoto wako utamlea.
Alipewa.
Alipewa.
Labda wewe na mimi tunafahamiana.
Hapana.
Ah, tumewahi kuongea.
Hapana. Hapana.
Nimekuja kuongea mambo yako katika jina la Yesu. Ay, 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 ay.
Jumapili hii ibada ya kwanza itakuwa saa 1 kamili hadi saa 4 kamili asubuhi na ibada ya pili itakuwa saa 4 kamili asubuhi hadi baadaye, na chai ya kinabii itakuwepo bure kwa watu wote. Na Jumamosi hii sasa kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii
inayosema no retreat, no surrender. Hakuna kurudi nyuma wala hakuna kujisalimisha. Hakuna kukimbia wala hakuna kujisalimisha. Yeyote aliyesimama kukuzuia, tunamwambia kwamba tutamkimbia wala hakuna kujizuia. Nasema hakuna kukimbia wala hakuna kurudi nyuma. No retreat, no surrender. No retreat, no surrender. Hakuna kujisalimisha kwa adui. Hatutajisalimisha kwa magonjwa, hatutajisalimisha kwa umaskini, hatutasalimisha kwa wachawi. Hata kama wamekalia chungu, na sisi tutakalia viungu kuhakikisha kwamba hatujisalimishi kwao. Waliinua mikono yao juu, na mimi nitainua mikono yangu juu. Walilaani, na mimi nitabariki. Walipiga, na mimi nitapiga. Walidondosha, na mimi nitadondosha. Nasema no retreat, no surrender. Ni Jumamosi saa 3 mpaka saa 6. Kila moja utakuja na tunda moja bovu. Nisaidie kusema no retreat, no surrender.
Waimbaji wiki hii ni Martha Baraka.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Kwenye nyumba ya Mungu nimekuja na maua, maua ya thamani.
Lucy Mbuya.
Erasto Lucas.
Naiona siku yako, futa machozi we mama, siku yako, siku yako inakuja, siku ya heshima yako, siku yako inakuja, siku ya kupandishwa cheo, siku yako.
Jumamosi ibada itakuwa ni saa 3 asubuhi hadi saa 6 mchana, ukiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni deliverance, unabii na uponyaji wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo.